Yo, mambo vipi? Karibu tena katika Maisha360 TV. Ni sehemu pekee ambapo tunawasha stori za wasanii wote bila kuficha chochote, na leo tutashika maiki na msanii ambaye anafanya vizuri Zanzibar na nje ya Zanzibar, anaitwa ALI MEJA. Leo tutapiga naye mastori bila kuogopa chochote. Pia kama huja subscribe channel yetu, basi usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Inaitwa Public 40. Nyuma kamera ni mwanangu ambaye anaitwa Barcelona. Yo, inakuwaje?
Shosho.
Kwa faida ya watazamaji, labda watu ambao hawakujui, je, ALI MEJA ni nani?
ALI MEJA ni msanii wa muziki wa kizazi kipya, Mzenji Flava kutoka Zanzibar, visiwa vya Marasha Karafuu. Yeah.
Na labda zamani mimi nakufuatilia kitambo 2024 25, kuna ngoma yenu mliachia wewe na Mr Blue.
Kweli tuliachia na Mr Blue, imeshatoka lakini ilitoka audio.
Je, changamoto ni nini? Kwa sababu mimi naamini watu wengi wa baada ya kuona ile ngoma wakasema Young Cube hapa ndo safari yao ya mziki. Labda unadhani nini ambacho kilichokwamisha hadi ikawa hamjaenda mbele zaidi?
Ile nyimbo kiukweli ilikosa promo. Haikufanyiwa promo ya kutosha, na sababu ya kutokufanywa promo ilikuwa ni mwenyewe Mr Blue hakutaka ifanywe promo ya audio mpaka itakapotoka video ndio ifanywe promo ya video, lakini kutokana na ukimya mwingi sisi tuliachia hivyo hivyo, lakini mwenyewe alisema hata mkiachia msifanyie promo, lakini kwa bahati mbaya nzuri, kutokana na mitikasi yake hatukuwahi kuifanya video.
Kwa sababu gani? Labda yeye unadhani kwa nini walikuwa anawaambia tupushi video kuliko audio?
Unajua Mr Blue ni msanii mkubwa ambaye katuzidi, ushanifahamu. Kwa hiyo unapofanya kitu na yeye ana uzoefu wa zile kazi, kwa hiyo mpaka nakwambia hivyo, basi kuna kitu ambacho mwenyewe kashakiona. Hatukujua ni nini, lakini tuliamini kama ni moja ya promote ambayo angeifanya kubwa sana, maana swala la promoter alikuwa anataka lifanye yeye kama yeye, sisi tukishashuti tu kazi imeisha.
Je, baada ya kutoa ile audio mlimcheki tena?
Tulijaribu kumcheki lakini uongo dhambi, jamaa alikuwa katingwa sana, kwa sababu alikuwa na tour ya show za mikoa kwa mikoa, sijui ilikuwa show gani, sijui ilikuwa kuna mtandao ambao ndo ulikuwa unaondoka naye. Kwa hiyo sasa tulishindwa kumpata kwa ule wakati.
Je, unadhani ALI MEJA, safari yako ya mziki ni kitu gani ambacho kinakwamisha hadi wewe hadi leo hii unashindwa kufikia malengo yako?
Mimi sioni kinachokwamisha, lakini kikubwa mimi nachokiamini Mwenyezi Mungu anapokuweka katika fungu lako, basi unatakiwa kwa mstahamilivu. Utafika sote.
Hivi ni kitu gani ambacho leo hii ukiwa unaenda studio ambacho unazingatia sana, yani hicho bila kwenda nacho basi huwezi ukafanya kazi?
Simu.
Hivi juzi nimeona mmeachia ngoma wewe na Maybe, na ngoma ile iko katika digital platform zote. Je, mafanikio yake ya ile ngoma labda yakoje?
Kwa sababu kama nilivyokuambia, nilikwambia kwamba sisi tulikuwa kwenye process za kuingia mkataba na DistroKid distributor. Sasa issue ndio ilikuwa hapo. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi tunachokiamini mambo yanaenda fresh tu. Mafanikio tutaona mbele kwa sababu ndio kwanza tumeanza.
Labda kuna simu yoyote ya show?
Kwa sasa hivi hapana, bado hazijawa, itakapokuwa tayari, ila kwa sasa hivi hapana bado.
Hivi kipato kishawahi kukwamisha ndoto zako?
Kipato hapana, hakijawahi kunikwamisha ndoto zangu, kwa sababu naamini ndoto yangu pia inatengenezwa na kipato, ili ikishakuja kutimia ndoto nipe kipato.
Leo hii tukitoka kwako wewe ALI MEJA, na zamani mlikuwa mna kundi ambalo inaitwa Young Cube na Cube Boys, na katika ile kundi wewe hujawahi kuachia ngoma peke yako. Mkiachia ngoma lazima muwe wote wawili, kati yako wewe na Robi. Lakini ngoma hii tumeona tofauti, lakini umeachia wewe ukiwa na Maybe, like Robi yeye yuko wapi?
Robi yupo, najua labda niweke wazi. Mi kwanza nishai kuachia ngoma inaitwa Call Me, mimi peke yangu without Robi J. Na Robi pia kuna ngoma ambayo anaiandaa soon, watu wataisikia.
Lakini hatujamuona Robi kupost ile ngoma.
Kaposti. Kaposti.
Kaposti status status.
Kaposti.
Insta
Hapana.
kweli kaangalia.
Mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao ya watu wengi sana. Sijamwona Insta popote akiposti Robi zaidi ya status.
Insta aliweka nini tu kwa sababu Insta story.
Insta story. Sababu ukiposti status ya WhatsApp lazima itaende.
Ndio
Wewe unadhani kwa nini hajaposti kawaida?
kuna changamoto kidogo katika mitandao ya kijamii.
Tumeona audio inaenda na vipi je kuhusu video ikoje?
Video ipo kwenye process, kwa hiyo soon tunategemea kuwa tayari, after then tutatangazia umma kwamba lini itatoka.
Kwa nini maybe sio mtu mwingine labda Desmond, Maiko Melody, Nikki
Kwa nini maybe kuingia kwenye unajua ile ngoma sijui nielezee.
kwenye nyimbo yako?
Kwanza alikuwa karibu, afu ile ngoma ilikuwa imemfaa pia.
Ni msanii gani ambaye ukifanya naye ngoma leo hii unasema hii ngoma itakuwa kali na itaenda mbali?
Maybe.
2024 kulikuwa na tunzo za Zanzibar Music Award zilifanyika pale. Je, kitu gani ambacho labda unaona kinakwamisha hadi leo hii soko la mziki au tunzo zile zimeondoka?
Unajua tunapoandaa tuzo tunaandaa kwa ajili ya kilicho bora kwa aliyefanya vizuri, ushanifahamu. Yaani kama msanii basi kafanya vizuri, kama sarakasi kafanya vizuri, lakini tunapoandaa kwa upande wetu wengi imekuwa naona, mi binafsi naona kiukweli, bila kupepesa macho, zile zinakuwa tunaangalia na sura.
Mwaka jana tunzo ya msanii upcoming alichukua Maiko Melody. Ngoma bora ya mwaka alichukua Maiko Melody. Je, kwa upande wako ulizani labda alistahili?
Kwa sababu unajua anastahili pia. Siwezi kusema stahili wakati unajua unapofanya kazi kila mtu anaiamini kazi yake aliyoifanya, lakini end of the time itakuja kuonekana moja katika tuzo. Si kwamba ina ubora na nyimbo yake nzuri na ilikuwa inastahili kupata tuzo, hata ingekuwa msanii mwingine pia ingestahili kupata tuzo, lakini siweki haki lillahi, ila Maiko Melody no doubt.
Ukiambiwa leo hii uchague mtu ambaye umtoe kabisa kwenye masuala ya mziki wa wasanii wa Zanzibar kwa sababu unajua kabisa huyo mtu anakwamisha harakati za mziki wa Zanzibar, je, ni yupi ambaye utasema wewe mtu ache kwanza kwenye game, tuache tumweke mtu fulani hapa atanaweza akatupeleka sehemu moja?
Simtoi mtu, ila nitashauri tu tufanye vitu kwa malengo kwa ajili ya sasa na baadaye. Hata aliyokuwepo, hata kama anafanya vibaya, ni kumwelekeza tukae kwenye mstari ulionyoka, tutafika.
Hivi unadhani chama cha wasanii kina msaada na wasanii wa Zanzibar?
Kina msaada ndio, ila msaada upo
Ndio. Je, cha kumalizia kwa mashabiki zako?
bana. Mashabiki wangu mimi nawapenda sana na tumewaandalia kazi nyingi sana zinakuja. Kwa hiyo kuna mambo mazuri yanakuja na zingine moja ishatangulia tayari. Tulikuwa kimya kwa ajili ya kuandaa mambo ya platform, lakini sasa hivi kila kitu everything tushaingia mkataba tayari na DistroKid. I think everything kitakuwa okay. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, mambo mazuri yanakuja. I promise you mtatupenda.
Je, kwenye mitandao ya kijamii labda nakupataje?
ALI MEJA, Insta ALI MEJA, popote unapokwenda wewe ni ALI MEJA. Popote pale, mitandao yote ya kijamii mimi natumia ALI MEJA.
Swali la uchokozi la mwisho. Maybe anasema kwamba nyimbo ile Umeniweza ameandika yeye mwanzo hadi mwisho. Je, kwa upande wako wewe na ukweli lolote?
Hapana, kaandika verse yake, kaandika bridge yake, chorus aliifanya yeye. Mimi niliandika verse yangu. Kila alioimba ndo alichokiandika. Kila unachomuona mtu kakimba ndicho alichokiandika.
Bwana, asante sana kwa kuwa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Mimi naitwa Public 40, tulikuwa na ALI MEJA, ni msanii ambaye anafanya mbanga za kibabe kutoka hapa hapa Zanzibar, sio bwana? Shout out kwako mwanangu ambaye umenichagua Maisha360 TV. Shout out kwako mwanangu Kazenga Anta nyuma kamera. Shout out kwako mwanangu Ndombolo, au vipi bwana? Shout out kwa wanangu wote ambao Wamehusika hadi pindi hili linakuwa kinoma noma. Mneto Public 40 40 ndo kodi ya mtaa. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Goodbye.
Wewe na mimi, mimi na wewe, iwe giza iwe mwanga iwe shida, tutatoboa. La, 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 la,